Swali lingine, je, katika swala kama ukiwa hujaswali kutoka asubuhi, inaruhusiwa kuswali muda wa isha swala zote kwa pamoja ukiwa umepata dharura?
Alhamdulillah. Hii dharura gani? Allah subhanahu anasema inna salata kanat ala mu'minina kitaban mawquta.
Ndio.
Allah amepanga sala ina wakati wake kusalia. Mtume anasema Waislamu awasali sala katika wakati wake. Sasa wewe sala yote unakusanya pamoja, sio sahihi. Dharura gani? Alafu mimi namuuliza huyu, je, na breakfast na lunch na dinner atakusanya?
Hakusanyi.
Kwa nini?
Ishapita muda wake. Anakula moja tu basi.
Yani huyu mtu anasema sala wote kwa dharura amekusanya mara moja. Je, huyu breakfast hajala chakula asubuhi hajala, ya mchana na ya usiku atakula.
Atakuwa amekula. Atakuwa amekula. Atakula.
Sasa kwa nini bwana huyu hajachanganya? Bwana huyu haina dharura hii. Anaangalia time hii kwa chakula hii. Kuna time chakula ya mwili angalia. Hii mchezo kujaza.
Anasema ile kabisa kweli, kwa sababu ile anasema ile apate nguvu aendelee kufanya hiyo kazi aliyopewa.
Ndio.
Kwa hivyo anaona ya swala ndo ni dharura.
Sio sahihi kuchezea ibada. Ushafika muda sala sali. Umepita dharura Sheikh Abubakar, uko safari dharura, kazi imekubana, uwezi, una kitu thamani, huwezi kumacha, huwezi kwenda hivi. Hapa sheria inakubali. Kama dokta Sheikh Abubakar anamfanyia mtu operation, lazima aingie saa 6:30 au saa 6 toka saa 10 na sio msafiri.
Ako kwenye upasuaji.
Hii sheria imetoa ruhusa aweke nia dhuhur ataakhirisha kwa al-asr, kwa sio msafiri yeye, kwa dharura hii, kwa kuokoa mtu, maisha ya mtu, na anasali dhuhur wakati wa asr bila kupunguza.
Okay. Ndio. Kabisa. Yote nne.
Naam, kwa hadithi Ibn Abbas fi al-Bukhari radhiallahu anhuma, amesema Mtume Muhammad sallam, siku mzima Mtume amejumuisha dhuhur na asr, maghrib na isha. Anasema hakuna ya sababu dharura ya mvua, ya safari na ya ugonjwa.
Rudia tena Sheikh hapa kidogo watu.
Abdullah ibn Abbas anasema jamaa an-Nabi sallam baina salat adh-dhuhr wal asr, naam, fi al-Bukhari, المغرب والعشاء من غير مطر ولا سفر ولا مرض.
Tayeb. Aha. Hadithi sahih kabisa. Tayeb.
Kuna sababu ugonjwa au safari au mvua.
Ameakhirisha tu mwenyewe.
Ibn Abbas ameulizwa katika mwisho hadithi sahaba, kwa nini kafanya hivi? Anasema lialla yuhrija ummatahu, ili ummatu wake asingie katika dhiki kama hii.
Allah.
Daktari atakuwa kwa mtu fanya operation adaiwa sana, huyu atakhirisha.
Na huko anadaiwa swala huko.
Mtu mlinzi amelinda mali ya umma, hawezi kutoka hapa, toka wataibia mali ya umma, hawezi kutoka kwa dharura, lakini sio kila siku.
Ndio.
Atakhirisha sala, asali na nia, na Allah atamba thawabu kama amesali katika wakati wake.
Sawa sawa.